Nafasi hii nikiwa na timu yangu tumekuja kutembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, na nitoe kwanza shukrani kwa mganga mfawidhi Dr. Kimaro pamoja na timu yako yote ya wataalamu katika hospitali hii. Tumetoka wilayani kwetu Temeke, nikiwa mkuu wa wilaya nimeambatana na viongozi wengine. Nina mbunge wa jimbo la Temeke Doros Kilawe pamoja na viongozi wengine. Nina diwani kutoka kata ya Kiburugwa Mama Shija, na hali kadhalika nina viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania wa Chama cha Mapinduzi. Kwa wilaya tuna mwenyekiti, na pia kwa kata hii tumekuja na mwenyekiti, na tumekuja na timu pia ya mganga mkuu wa wilaya. Kama mnavyofahamu, hospitali yetu hii ya rufaa inaendeshwa chini ya Wizara ya Afya na ipo wilayani Temeke kuhudumia wananchi wa Temeke, na inahudumia wananchi wa Temeke vizuri sana. Na leo hii tumekuja mahususi kwa ajili ya kuja kuwaona akina mama ambao wameshajifungua, na tukasema kwamba tusije mkono mtupu, tuje tuwapatie Pampers au wanaita nepi za kisasa kwa watoto wachanga. Kwa hiyo tumekuja na idadi kadhaa ya kuwapatia ili iwe ni zawadi kwao. Tunawashukuru sana akina mama wetu, wanafanya kazi za kuleta maendeleo kwa juhudi kubwa, lakini pia wao ndio msingi wa maisha, na wanapokuja kujifungua tunapaswa wote kama jamii kuwaunga mkono. Na nitoe shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake nyingi ambazo zimesaidia hospitali hii imekuwa ni hospitali kubwa ya kutegemewa katika wilaya yetu. Wanatemeke tunajivunia kuwa na hospitali hii ambayo inatusaidia sana. Wilaya ya Temeke ina watu wengi 1,400,000 na zaidi, na bado tuna mahitaji mengi ya hospitali. Na kwa kuwa tuna hospitali ya rufaa hii ambayo inasaidia wananchi wanaotoka nyumbani moja kwa moja, lakini pia inasaidia wananchi ambao wanakuwa katika huduma walizokwenda kwenye vituo vingine vya afya au zahanati, kumetokea tatizo kubwa, wanaletwa kwa wataalamu wetu hapa. Wataalamu wetu hapa wanafanya kazi kwa moyo wa kujitolea, ni wataalamu wa hali ya juu hapa nchini. Tunajivunia kuwa na wataalamu hawa ambao sasa wanatuambia kwamba wanasaidia kutoa mafunzo na kufanya utafiti. Taifa linapaswa kujivunia kuwa na wataalamu wenye uwezo mkubwa, lakini zaidi wenye moyo wa kujitolea kuwatumikia Watanzania. Mganga mfawidhi
Wa wilaya pamoja na timu yako, na tambua uwepo wa Mheshimiwa mbunge wa Temeke na viongozi wengine waandamizi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia natambua uwepo wa mganga mkuu wa wilaya. Kwa niaba ya timu yangu nipende kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kipekee kwa jitihada zako ulizozichukua na kuweza kufanikisha upatikanaji wa msaada huu mzuri ambao utawasaidia kina mama waliokwisha kujifungua watoto wao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama ulivyosema kwamba hospitali inahudumia wananchi wa Temeke ambao wanakaribia milioni 1.5, lakini nikuhakikishie sisi tunahudumia zaidi ya hao. Tunahudumia wananchi wa Mkuranga na tunahudumia wananchi kutoka Kigamboni. Kwa hiyo tunaposema tuna mzigo mkubwa, kamzigo kapo kakubwa kidogo, lakini tunahudumia kwa upendo na kwa nguvu, tukijua kwamba hawa ni Watanzania wenzetu wanastahili kupata huduma iliyo bora kwa upendo na waweze kupata nguvu, waweze kurudi kwenda kutumikia taifa. Na kwa kusema hivyo, kwa mwaka jana pekee tumehudumia watu 658,000 kwa mwaka mzima, na kati ya hao 17,000 ni wagonjwa ambao walikuwa wamelazwa katika hospitali hii. Na rufaa ambazo tumezipokea katika kutoka sehemu mbalimbali zilikuwa ni 13,000. Kwa hiyo tunahudumia watu wengi, lakini sisi tupo kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa moyo mmoja, Na kuhakikisha kwamba Mtanzania anakuwa na afya njema, na kama unavyofahamu, bila afya njema maendeleo ya nchi hayawezi kuwepo. Na nadhani hii ndio maana serikali ya sasa hivi ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Suluhu Samia Hassan amewekeza kweli kweli. Amewekeza kwenye vifaa tiba, amewekeza kwa wataalam, na hata juzi juzi umeona kuna outreach zimefanyika zenye jina la mama yetu. Lengo lake hasa ni kuhakikisha kwamba wataalam mabingwa wanawafikia wananchi kwa karibu na huduma za kibingwa zinafanyika katika maeneo karibu na wananchi. Na tukizungumza eneo la mabingwa, ni kuhakikishie hospitali yako hii ya rufaa ya mkoa ya Temeke ambao sisi tuko chini yako, tuna mabingwa 30. Na katika mabingwa 30 pia tuna bingwa bobezi mmoja wa mkojo, na tuseme tumebahatika kwa sababu si hospitali zote zenye bingwa bobezi. Bingwa bobezi utakuta Muhimbili Upanga na Muhimbili Mloganzila. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ndo hospitali yako, na wataalamu ambao wapo hapa wanaofanya kazi hizo za kuona wagonjwa wote hawa wako 471 kwa sasa.
Nishukuru sana hospitali hii yetu ya Temeke, mganga mkuu pamoja na jopo lako zima, lakini nikushukuru sana mkuu wa wilaya yetu pamoja na jopo lako zima. Nishukuru sana wananchi, nishukuru sana CCM, wana CCM mliokuwepo hapa. Mimi sina neno kubwa sana, lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini zaidi sana napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa anayoifanya, hasa tukiangalia katika hospitali yetu hii ya Temeke, kwa jinsi ambavyo nimefurahishwa sana kusikia kumbe hapa sisi tuna madaktari wabobezi ambao hospitali nyingi hazina, lakini nimshukuru sana kwa jinsi ambavyo ametuona na jinsi ambavyo tunatibia watu wengi katika hospitali hii ya Temeke. Leo sisi kama ulivyoona tumekuja kutoa tu zawadi kidogo kwa ajili ya wale wakina mama ambao wamejifungua watoto na wanaotarajia kuendelea kujifungua watoto siku na saa zinazokuja. Hivyo basi niseme kwamba mmetupokea vizuri dokta na mkuu wa wilaya, hakika tunakushukuru sana kwa sababu umetutafutia mdau na mdau amekuja ametuletea hivi vifaa, na sisi leo tuko katika lengo tu la kukabidhi ili wananchi wetu waendelee kwa matumaini na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu. Hakika Mungu ambariki na ampe hitaji la moyo wake kwa miaka inayokuja. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Nasra Hamisi. Tunashukuru sana kwa msaada huu uliotuletea mkurugenzi. Sisi kwa huduma hapa tunapata nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watoto wanaendelea vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunachoomba sisi majengo yaongezeke, maanake tunaojifungua wengi na majengo madogo. Nachoomba sisi ndio hicho kikubwa.